Bana, mambo vipi wana Simba? Na tumai mko poa sana eh? Na mimi namshukuru Mungu niko poa sana eh, niko zangu Francistown Botswana, na sasa nime chill hotelini hapa nikipunga hali ya hewa sehemu safi kweli kweli, nimetulia hapa. Nikasema wacha niingie zangu live kidogo, tusalimiane wana Simba, tujuliane hali na tupiane mawili matatu kuelekea mchezo wetu wa kesho na vitu kama hivyo, sababu nafahamu ya kwamba shauku ni kubwa ya kutaka kujua maendeleo ya timu yetu, au sio bana? Ya kiufupi ni kwamba mambo yanakwenda vizuri tangu tumewasili hapa katika mji wa Francistown. Juzi tulilala katika mji wa Gaborone ambao ni makao makuu ya hapa Botswana, na leo tumekuja hapa Francistown. Jana tumekuja, tumefika, tukafanya mazoezi na mambo yanakwenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote ambao tumesafiri nao wote wako katika hali nzuri, na tunasubiri hii leo tufanye mazoezi yetu ya mwisho ili tuamkie siku ya mchezo ambayo ni siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu akituamsha salama. Watu wote ambao tumesafiri wanaendelea na majukumu yao kama kawaida. Hapa nazungumzia benchi la ufundi likiongozwa na Mwalimu Fadlu Davids na wataalamu wake wote wanaendelea na kazi, wachezaji wanaendelea na kazi na viongozi vile vile wanaendelea na kazi. Kila kitu kinakwenda vizuri na kila mtu yuko kwenye nafasi yake ya kutimiza majukumu yake, na malengo makubwa ni kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Haitakuwa rahisi. Mwalimu wetu Fadlu amezungumza hii leo kwenye mkutano na waandishi wa habari akasema hautakuwa mchezo rahisi. Anawaheshimu wapinzani wetu hawa Gaborone United, lakini vile vile anamheshimu kocha wa timu hiyo. Nadhani wanafahamiana, maana kabla ya mkutano kuanza walipata nafasi ya kuzungumza, kwa hiyo wanafahamiana, kwa hiyo anamheshimu. Lakini amesema wazi kwamba mechi hii ya kesho kutwa ya kesho kwake ni mechi muhimu ili unapotaka kufuzu kwenda hatua ya makundi lazima ushinde kila mchezo ambao unacheza. Kwa hiyo kazi inaanza kesho na focus kubwa ya wanasimba uwe ni kwenye mchezo wa kesho. Kwa sasa tuachane na kila story, tujikite kwenye kuhakikisha Simba inapata ushindi kesho, na hilo linawezekana sana, na Mwalimu Fadlu anaendelea na mipango yake kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi kesho. Wachezaji wote wapo katika hali nzuri. Tumesafiri na wachezaji kadhaa ambao hatujasafiri nao ni pamoja na Yusuf Kagoma ambaye alipata kadi nyekundu, anatumikia adhabu yake hiyo. Mohamed Bajaber pamoja na Abdulrazak Hamza, hawa wenyewe ni majeruhi, na wengine waliobaki wote wamesafiri na timu tayari kwa ajili ya kwenda kuipambania Simba yetu katika mchezo wa kesho. Na imani yangu ni kwamba tunatakiwa kufanya vizuri katika mchezo huo kwa sababu tunatafuta heshima kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Msimu uliopita tumefanya balaa kubwa sana kwenye kidogo tuchukue ubingwa wa Afrika, lakini tukaukosa. Kwa hiyo tusikate tamaa. Nguvu kubwa ni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa sasa akili ya kila mwana Simba ielekee huko kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kutoa updates hiyo kuhusiana na kikosi, nitakuja kusoma maswali mawili matatu hapa ili kila mtu swali lake alilokuwa nalo tuweze kupata majibu. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja bana. Hapa Botswana baada ya kufika nikaingia zangu madukani kidogo, mambo yamekwenda vizuri, lakini bana watu hawatumii sana cash. Ndio kitu nilichokiona bana. Ukienda dukani ama supermarket na nini, kwa sababu huko supermarket ni mengi sana. Ukienda bana dukani na cash, yani wanakushangaa. Au ukienda hotelini ukataka kulipia, yani watu wanakushangaa, yani huyu anatembeaje na mzigo mfukoni, yeah?
Huku bwana watu wanatumia sana kadi. Yani tafikiri kadi zimezaliwa hapa Botswana bwana. Yani mtu akinunua hata maji tu kadi chwa hivyo yani. Sasa mimi sijakaa kinyonge. Sijakaa kinyonge kwa sababu hata mimi kadi ninayo ya kufanya malipo yangu. Na kadi yangu ni ya CRDB Tembo Visa card. Bana, hiyo nafanya kila kitu hapo. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa na cash. Sana shangaa nikienda nikilipa na nishangaa. Alafu ukitoa cash hivi, yani ukimpa mtu cash wanakuja watu kama wanne hivi au watatu wanahesabu hizo hela yani, kwa sababu sio sana. Kwa hiyo nikaachana na mpango huo wa kulipa kwa cash. Nikachukua kadi yangu ya CRDB ambayo hivi sibeba kweli hapo, kwanza nionyeshe. Lakini wengi mnajua. Nachukua kadi yangu ya Tembo Card Visa ya CRDB, nikifanya malipo, nikinunua nalipa tu hapo naondoka zangu. Kwa hiyo CRDB nafanya malipo huyo naondoka zangu. Ni rahisi namna hiyo. Kwa hiyo bana, tunatakiwa tubadilike. Tubadilike wa Tanzania, tujikite kwenye matumizi ya kadi. Kwanza ni salama, mtu hawezi kuja akakuibia kadi, ila keshi mtu anakuibia vizuri tu. Lakini ukiwa na kadi yako hiyo mzee, nani anakuibia mzee? Kwa hiyo na una mzigo mfukoni, kadi yako ni kabisa. Ukifika unafanya malipo ndio kinene. Kwa hiyo ningependa kuwasisitiza ndugu zanguni, hebu tuishi dunia inavyoishi kwa kutumia kadi, kufanya malipo kwa kutumia kadi. Nimejionea live, najua, lakini leo ndo nimejionea live kwamba dunia hivi sasa imehama kabisa kwenye kubeba beba makesh kesh, ni mwendo wa kadi tu. Bana, turudi sasa kwenye maswali hapa. Anaitwa Pili Suleiman Hussein anasema all the best semaji, nasema asante sana. Joram Mnale, Simba nguvu moja, nguvu moja. Official Isha anasema hadi sura imekosa nuru. Ah, poa. Sura imekosa nuru eti. Mwanangu, sura imekosa nuru kweli? Au anataka huyu Official Isha huyu. Kwa hiyo anajikomba komba. Sura imenyooka namna hii kabisa. Sura ya Champions League hii. Wewe bwana wewe. Haya bwana. Anaitwa nani? Icon Wagi anasema ni kweli anataka kuondoka nani na nani? Haya, Mantazari semaji mitano tena milele amina. Nasoro Twaha Dauda asema Mungu awe na nyie, nguvu moja, nguvu moja. Haya, Ema Hamisi, message yake imechomoka faster faster. Pasilu Simon anasema message yake imewahi kuondoka bana.
Bye Bwela.
Bye Bwela.
Are you live?
I'm live.
Mambo vipi?
Bwana huyu ni Moyez, mtaalamu wetu huyo. Almaarufu Baya Bwela.
Umemwacha nyumbani lakini.
Aya. Wahuni wengine wanaingilia video zangu.
Ah, Medi eh. Ah, Medi ah.
Haya bwana. Raidi Melo anasema Simba ni mwendo wa tatu kesho semaji.
Uko live.
Dula Makabila anasema kaka mkubwa bwana, ile jambo hatukulimalizia tena, tufanye tulimalizie bana, au ushalimaliza kabisa? Haya, Hamisi Mbogoja anasema kaka mwambie Fadlu asiondoke. Sintamwambia asiondoke na haondoki. Haya, mwingine anaitwa Ridhiwani Kitomari anasema mwambie Kibu tupo na yeye. Sawa, taarifa zitamfikia. Frank Plumbing anasema semaji Fadlu anasepa au propaganda? Nachoweza kuhakikishia ni kwamba Fadlu yuko kazini hivi sasa akiendelea na majukumu yake kama kawaida. Morris Musa anasema mimi ni shabiki wa Yanga, ila wewe semaji Una yako ya kipekee. Asante, nashukuru sana bwana. Soe peke yako, wengi wamekubali wa timu yako hiyo. Icon wa yeah. Jina lako gumu kaka. Haya, Pieces Smoke anasema kwa message yako nachomoka haraka haraka. Park Boy anauliza je, Bajaber anaweza pona lini? Yupo kwenye hatua za mwisho za matibabu yake na nadhani mpaka tutakaporejea Dar es Salaam, tutakapoanza ligi atakuwa tayari ameshakaa kwenye nafasi nzuri ya kupona, lakini ushauri ni kwamba hatakiwi kuharakishwa kwa haraka asije akajitonesha. Lengo ni kwamba apatiwe matibabu, apone, awe mzima kabisa. Haya, mwingine anaitwa OG Dulanga anasema kaka, kesho tupige mtu nyingi. Sawa, hilo la kupiga mtu nyingi ni jambo la kawaida mno kwa Simba Sports. Haya, nisome za mwisho mwisho mbili hapa ili tuendelee na mipango mingine, lakini jambo la msingi ni kwamba jitahidi, ujitahidi na wewe umiliki Tembo Card Visa kutoka CRDB, utayashukuru maisha yako yote. Yaani hiyo inakupa uhuru na inakupa confidence popote unapokwenda duniani. Kwanza unaweza ukafanya malipo popote pale ulipo, lakini ukienda kwenye ATM, hata kama ATM sijui imeandikwa Chilangwe, ukienda kwenye hiyo ATM ukidumbukiza Tembo Card Visa ya CRDB unapakua fedha, yaani hela ya nchi hiyo ndio itakayotoka kwenye hiyo ATM kwa kutumia Tembo Card Visa yako ya CRDB. Wewe nyumbani kule si umedeposit shilingi, lakini utakapokuja kwa mfano Botswana huko ukapakua mzigo kwenye ATM zao, inatoka hela ya Botswana inaitwa pula. Ukienda kwa mfano South Africa ukaingiza Tembo Card Visa kwenye ATM za South Africa inatoka rand. Kwa hiyo yani wewe popote pale unapokwenda, yani wewe unatamba tu ukiwa na Tembo Card Visa ya CRDB, na kuipata kwake ni rahisi mno. Unaweza ukaapply ukiwa na sim banking ya CRDB, ukaapply ukapata Tembo Card yako Visa, au ukaenda kwenye tawi lililo karibu na wewe ukapata, na ukaanza kula kula maisha. Uso bwana, hadi wakati mwingine, chao.